Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ni sabato nyingine nzuri ambapo Mungu ametuwezesha ili tufike siku hii ya leo. Tunashukuru Mungu katika siku zote na katika hali zote. Mpendwa rafiki unayenitazama, kabla hatujanena siku hii ya leo, ningependa kwamba uchukue nafasi yako mahali huko ili usikilize ujumbe huu ambao Mungu ametuandalia siku hii ya leo. Ningependa kwamba chukua kalamu yako, maandiko yako matakatifu, yaani Biblia, ili tujadiliane, tuangalie ni yapi Mungu ametupangia. Na ningependa kwamba mahali tuko tuinamishe vichwa vyetu ili tupate ombi, na tunaomba. Kristo mtakatifu uishiye juu mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya wema wako, na kushukuru kwa sababu ya mipango zako, na kushukuru kwa sababu ya kazi ya ukombozi ambayo unaifanya. Ulianza pale Edeni mpaka saa hii bado unafanya mpango wa kuokoa wanadamu. Kristo mtakatifu, ule anayenitazama siku hii ya leo, ningependa kwamba mfanye afanye uamuzi ili akuje mbele zako. Mbariki, umlinde, linda yeye na watoto wake na kazi zake zote anazozifanya. Kristo anayeishi juu mbinguni, ningependa kwamba mpendo huyu anayetutazama akuwe pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki hadi tumalize. Nimeomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, ni siku nyingine nzuri ambapo Mungu ameona ni vyema tukutane leo, ambao ni siku ya Sabato imeingia, na tunashukuru kwa sababu huko juu mbinguni pia wameanza Sabato takatifu, na sisi hapa duniani pia tumeanza. Na wewe pia kama hujaanza, ningependa kwamba jua tu ya kwamba Sabato imeanza. Hata kama uliabudu leo Ijumaa, Sabato inaanza Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni, ama kwa jina lingine inaitwa Saturday jioni. So tunasema kwamba ule atakayeabudu Sunday ama Jumapili, cha maana sana ni kujua tu Sabato ni siku ya Jumamosi. Mpendwa, siku hii ya leo Mungu ameona ni vyema ili tusemezane pamoja, na kitabu ambao kitafunguliwa sisi mada yetu ya leo ni kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania kina watatanishi, watu hawajui ni nani alikiandika, lakini tunaamini kiliandikwa na mmoja wa mitume ama mmoja wa watu ambao Mungu aliweka waandike kitabu hiki. Na tunasema kwamba fungua kitabu chako cha Wagalatia ili tusome Wagalatia 3:19. Na tunasema hivi mpendwa, tunaposoma kitabu tunakualika unaweza kusoma chote hiyo Wagalatia 3 yote uelewe kiini na sababu. Lakini kwa sababu ya kufungua mada yetu, ningependa kwamba tusome tu Wagalatia 3:19 ambayo inasema, na nitasoma kwa nguvu za Mungu: basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Nitarudia, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Mpendwa, hawa ni wakina nani hawa ambao hawakuweza kuingia? Ni ilikuwa wapi? Kumbuka kwamba mada yetu ya leo ningependa kuiweka hivi: hatari za kukosa kuamini Mungu. Hatari za kukosa kuamini Mungu. Ndugu, tuna hatari ambao zinakodolea macho. Kama huwezi amini Kristo, tuna hatari. Ningependa kwamba tunapomaliza masomo haya siku hii ya leo, ukuwe umefanya uamuzi wa kuamini Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba. Kama unaweza amini mwanadamu, unaweza amini kazi yako, unaweza amini shamba yako, unaweza amini hata mke wako, unaweza muamini. Kwa nini tusimwamini Mungu aliyeumba vitu vyote? Ndugu, tumwamini Mungu ambao ako na uwezo, ako na uwezo na ako na mamlaka ya kubadilisha mambo ambayo tunayotaka yakuwe ya kweli.
Tunasema kwamba kuamini ni kuzuri na ni kuzuri kabisa na kunalipisha. Na tunaposoma hapa anasema kwamba basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao. Hiyo tumesema kwamba ni Waebrania 3:19. Ni nani hawa ambao hawakuingia? Na walikuwa wanaingia wapi? Na walikuwa wanatoka wapi? Mpendwa, hawa ni wakina nani? Na tunapata kwa nini hawakuingia, tutajadiliana. Mambo ni mengi tunaposema jambo la Mungu ama tunaposoma jambo la Mungu ama tunapohubirieni mambo ya Mungu. Mambo ni mengi, bali tunasema kwamba tunachukua tu moja ambao tunaona ni point siku ya leo, zingine unaweza ongezea ama siku nyingine Mungu akijadiliana akiona ni vyema tutakutana siku nyingine ili tusemezane mengi ambao Mungu ameona ni vyema tufundishane kwayo. Ni wakina nani hawa ambao hawakuingia? Na walikuwa wanatoka wapi? Na walikuwa wanaenda wapi? Hawa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli jinsi tunavyojua ni wale ambao Mungu alikuwa amewateua akawaweka pale Misri kwa sababu ya njaa iliwapeleka pale ili kutafuta maisha. Ikafika wakati mmoja wakaanza kuteswa na watu wa pale wa nchi. Na siku moja Mungu akaamuka, Mungu akaamua. Acha niseme Mungu akaamuka ama Mungu akaamua ama Mungu akaona kilio chao walipokuwa wanamlilia. Mungu akatuma nabii wa kwanza kabisa kutajwa katika maandiko matakatifu, Moses ama Mose. Mose akaenda pale Egypt akalelewa. Kwanza Mose mwenyewe akazaliwa kimiujiza, akatunzwa kimiujiza, akalelewa kimiujiza. Cha ajabu ya kwamba alilelewa na mfalme mwenyewe wa Misri bila kujua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na tunajua kwamba hapo pia tunafunza. Tunaweza kuwa tuko katika dunia hii, ulimwengu hatujui, bali tuna watu wa Mungu katika dunia hii. Mpendwa, inawezekana wewe ni mtu wa Mungu. Inawezekana mimi ni mtu wa Mungu. Mungu anataka atutumie ili tuende kuokoe watu ambao wanaangamizwa katika dunia hii. Mungu anataka tupeleke ujumbe huu ili watu wake wapate habari. Tunasema kwamba tuchukue mzigo tuokoe wenzetu. Tunaona kwamba Moses alipoenda pale akahubiria, akakubali, Farao akawacha ili waende kwao. Ilikuwa wapi? Walikuwa wanatoka Misri wakaenda Kanaan. Mungu akawaahidi, Mungu akafanya miujiza mingi mingi, mpendwa, miujiza mingi mpaka bahari inapasuka katikati, wanapita katika bahari kavu. Kwa barabara Mungu akawalisha, hata nguo zao hazikuraruka, viatu zao hazikuisha, chochote ambacho walikuwa nacho hakikuisha. Tunakuta kwamba Mungu mwenye pendo aliwapenda watu wake mpaka akafanya wakue zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na tunasema kwamba jina hii ya Kristo ni kuu katika ulimwengu huu wote. Na tunasema kwamba jioni hii na kualika ili tukue zaidi na tujifunze zaidi. Hiyo tulikuta kwamba ni Hesabu 14, Hesabu 14